Rasilimali niseme alizokuwa nazo, uwezo huo anao mkubwa, japo hana muda sana wa kukaa na Namungo kwa sababu ndo katoka kutangazwa wiki iliyopita. Kwa hiyo na imani uwepo wake yeye pale kwenye benchi unawapa hata motisha wale wachezaji, though ajawa na muda mrefu wa kucheza wa kutrain na hiyo Namungo, lakini uwepo wake tu kwenye benchi na hamasa zake na mbinu zake ukichangia, kwa hiyo inaweza ikawapa motisha kubwa wachezaji wakafanya vizuri. Na nadhani unajua kwenye mpira kuna kitu kimoja, kocha anapokuja mgeni, wachezaji kila mmoja anataka atafute namba, maana yake wachezaji watakaa kujituma ili kupata ile namba wawe kwenye first 11, kwa sababu ni kocha kaja mpya, kila mmoja atajitutumua zaidi ili aweze kumshawishi kocha, kwa sababu huyu ndo kocha mpya amekuja, anahitaji aone wachezaji wake. Kwa hiyo sasa ili wachezaji na wao wawe wajitengenezee mazingira mazuri kwenye zile namba, maanake watajitutumua zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani, na ndio maana nimekwambia nampa asilimia kubwa Mgunda, kwa sababu kwanza ni kocha mpya kaja pale, maanake pia morali ya timu itaongezeka.
Morali ya timu itaongezeka. Pia tuweze kuichambua mchezaji mmoja mmoja wa KMC pamoja na Namungo ili tuweze kuangalia tupate ile view kamili ya mchezo wa leo, kwamba hata kama mtu atakapotaka kuweka betting zake ajue kabisa anaweka betting wapi ili aweze kushinda mshindo wa leo. Bila kusahau pia hii mechi itakuwa live J Town TV. Kwa hiyo utaingia pale uta subscribe then utaona mechi mtanange mzima wa KMC dhidi ya Namungo itarushwa live kabisa mida ya saa 10 kama sikosei. Itaruka live kabisa, kwa utakuwa unaangalia pale mechi nzima. Yes, hii ni mambo ya kidigitali J Town TV tunawajali na kuwasogezea burudani popote pale mlipo. Na sasa kiongozi, tuje kwenye mechi ya juzi El Clasico. Mechi ya kimataifa ya nje huko yalikuwa imepigwa Real Madrid pamoja na Barcelona. Tuliona Barcelona imeibuka na ushindi mzito kabisa wa bao 4-0. Hem, tuambie mategemeo ya watu wengi sana walikuwa wanategemea kwamba Real Madrid inaweza ikaibuka ushindi kutokana na watu waliokuwepo pale. Kuna Mbappe, kuna kijana yule machachari ni Mwafrika yule anapiga mpira mzuri sana. Watu wengi walikuwa wanategemea kwamba Real Madrid inaweza ikaibuka ushindi. Lakini bila kusahau pia Barcelona kuna viungo pale vikali sana, kuna watoto wadogo sana ambao wanajua wanapiga mpira wa kufa mtu, lakini watu wa kutegemea kwamba wanaweza wakapiga 4 bila, yani bila hata kurudisha moja ama mbili, ni 4-0. Hii changamoto ilikuwa wapi mpaka Real Madrid inakubali kipigo hicho?
Madrid na Barcelona ni timu kongwe pale Hispania. Nadhani ilikuwa El Clasico nzuri, ilikuwa imechezwa pale kwa sababu lazima nieleze kitu kimoja. Madrid, watu wengi tuliipa tegemeo sana Madrid, nikiwepo mimi mwenyewe kwa sababu ya player. Madrid ukiangalia kina Vinicius Junior wale, kina Rodrigo, kina Kylian Mbappe, kina Carvajal. Kwa hiyo ulikuwa unaona Madrid ni timu ambao ilikuwa imekamilika na inaweza kafanya chochote. Kwa Barcelona nilivyokiona kile kikosi niliamini kwamba asilimia kubwa Barcelona atafungwa kwa sababu Barcelona alikuwa na vijana wengi aliwaweka, lakini mwisho wa siku mechi ilikuja kuamuliwa na vijana ambao hatukuwa hapa tegemeo kubwa, na ilitokea kipigo kikubwa cha goli 4, sio masiala. Kwa hiyo manake Madrid walicheza, naweza nikasema Madrid walicheza kitoto zaidi kuliko Barcelona ambao walikuwa na watoto zaidi. Yaani Barcelona walikuwa na watoto wengi, walicheza kikubwa kuliko Madrid iliyokuwa na wachezaji wenye experience kubwa ambao wao ndo walicheza kitoto zaidi. Kwa sababu unamwangalia mtu kama Kylian Mbappe, unawaangalia kama hao kina Vinicius, kina Rodrigo, kina Camavinga, unaona kabisa Madrid ni timu ambayo iko imekamilika na iko competent, lakini unakuja kushangaa Madrid inapinduliwa na kina Lamine Yamal ambao wako Barca. Kwa hiyo mimi naweza kusema all in all kwamba ile mechi Madrid wenyewe ilikuwa ni kama surprise package yao, kwa sababu Kiliwashangaza kile kitendo. Na kwenye mchezo wa mpira wa miguu ukishafanya makosa ukaadhibiwa, pale unapotaka kuleta taharuki, manake ndo unazidi kuadhibiwa zaidi. Kwa hiyo manake unapotaka kuja kujipanga unakuta wenzako ndo wanakuadhibu zaidi, kwa sababu unatoka kwenye mfumo wa mpira.
Watu kuniambia Real Madrid mpaka kuweza kufungwa magoli yote manne, kwanza ilikuwa ni surprise kwao, alafu pia hawakutegemea kwamba Barcelona wanaweza kuwafunga mapema sana. Mapema sana wanaweza kuwafunga ili ikawashangaza, na hicho ndio hicho kitu ambacho kilichowafanya Barcelona watumie nafasi hiyo hiyo ya kuweza kuwazidi kuwaadhibu. Unahisi mfumo ulikuwa wapi kwa kocha ambaye alishindwa kutengeneza mfumo thabiti wa kuweza ku compete na Barcelona, au kocha alishindwa kufanya maingizo mengine ya super sub ambayo anaweza kuenda kubadilisha matokeo?
Mifumo ilikuwa ni mizuri kwa sababu ukiangalia Madrid walitumia mfumo wa 4-4-2, mfumo ambao ulikuwa mzuri. Ukiangalia Barcelona nao hawakuwa mbali. Kwa hiyo kilichokuja kuamua ile mechi ni nadhani nimesema hapa ni utoto wa wachezaji wa Madrid na ukubwa au ubora wa wachezaji wa Barcelona. Vijana wadogo walikuja kucheza, unasema wow, superb, wamecheza vizuri sana. Kwa hiyo walikuwa wanaonyesha, vijana wadogo wanaonyesha mechi ya kikubwa, wamecheza kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nawasifia 100% Barcelona, wachezaji wao walijituma zaidi. Kwa hiyo kwenye mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukawa na mbinu nzuri na nini, lakini ukafungwa kutokana na makosa madogo madogo wachezaji wako wanaoyafanya.
Makosa madogo madogo ambayo wachezaji wanaweza wakafanya ndio wanaweza kuwaadhibu. Pia tukifuatilia mchezo wa Real Madrid pamoja na Barcelona, ukiangalia Barcelona walikuwa na vijana, ingizo la vijana wadogo sana, ambapo sasa hivi timu nyingi zimeanza kushtuka, ambapo sasa hivi wanakuwa wanasajili wa vijana sana kuliko huko mwanzo. Hata tukiangalia Simba hapa kwetu, sasa hivi ingizo la vijana ni wengi kuanzia miaka 20, 24, 28 kushuka chini, kwa sababu wameshaona vijana ndio damu inakuwa wana nguvu ya kuweza kupambana na kashikashi za kwenye michezo na kwenye mpira. Na vile vile ukiangalia Barcelona wameweza kumsajili Lamine Yamal ambaye alikuja kupachika bao la pili kama sikosei, bao la pili la Barcelona ambaye alifunga yeye, pia mengine akaja kufunga na ukiangalia Barcelona mpaka kuweza kupata ushindi mzito wa namna hiyo wa mabao 4-0, ina maana kwamba wao walikuwa bora zaidi katika mchezo dhidi ya Real Madrid.
Barcelona walikuwa wako vizuri, walikuwa supabu na nilishasema walicheza kikubwa zaidi, japo ni watoto wadogo. Kwa mfano unaona kama kina Lamine Yamal ni vijana wadogo wadogo ndo walikuja kuiamua mechi kama nilivyoeleza awali. Na naweza kusema Madrid walicheza, tunaweza kutumia ni utoto au ubisho zaidi kwa wachezaji wao. Ukiangalia pale mbele unamuona kama mtu Vinicius, unamuona Kylian Mbappe, ambao sishangai kwa Kylian Mbappe ashawahi kucheza hivyo hivyo akiwa hata na PSG. Kwa hiyo mimi naweza kusema moja kwa moja Madrid waliamuliwa uwanjani kwenye dakika 90 na Barcelona, baada ya Barcelona kubadilisha mfumo wa uchezaji ambao wao walikuja kucheza kikubwa zaidi ya hiyo Barcelona, ya hiyo Madrid. Kwa hiyo naweza kusema moja kwa moja mbinu zilikuwa ni ziko vizuri, lakini nadhani tu wachezaji mmoja mmoja ndo walikuja kuiamua mechi.